Warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Basi hii sura kwa kweli imetukumbusha mbali, imenivuta toka tuko wadogo kabisa, na hawa ndo walimu wetu walikuwa wakitusomesha katika misikiti ya Kiibadhi maarufu sana, na misikiti yote walikuwa wanasomeshwa ni msikiti Masuni wakisomesha watoto wao, misikiti ya Kishia, msikiti wa Hindi, watu wakisomesha watu wao. Kwa hivyo hawa walimu kwa kweli, hii view imeivuta mbali sana, imekumbusha mbali sana. Hawa walikuwa walimu wakisomesha msikiti Hamam, na mimi sikusoma sana pale, nikaondoka pale kwa sababu kuna mambo nilikuwa mimi nahisi mazito sana, nikaondoka. Basi moja kwa moja nikaenda zangu katika msikiti wa Gofu, na Gofu kule pale hasomeshi, isipokuwa tunasomesha katika msikiti wa Babu kule, msikiti Babu kule, nikaenda kwenda kule. Sasa zama nimekwenda kule kusoma, sio unaulizwa huyu nani kakuleta, mtoto wa nani, unafika kusoma tu basi. The only thing kwamba kwa hivyo nikaenda msikiti huu wa msikiti wa Gofu, msikiti wa Gofu kule watoto wanasomeshwa kule msikiti Babu kule, na kule wenyewe masharifu peke yao. Nikafika mimi nikakaa, nikaambiwa siku ya pili lete kitabu chako na kalamu. Siku hizo mimi najua mtoto mtatani. Basi ilikuwa hizi ndio nidhamu zilikuwa pale Zanzibar. Kwa kweli ilikuwa walimu as well ni wazee wetu. Wewe ukimwona mzee wa mwenzako una mzee wako, na mtoto, na mzee akimwona mtoto anamwona huyu ni kama mtoto wangu. Kwa hivyo nikawa nasoma pale na masharifu pale kina Shibli walikuwepo na Muhammad Qatani, marehemu Salim Qatani na wengine wengine, siwezi kutaja majina yao, ambao tulisoma pale. Nikawa kusoma mimi. Basi habari zikapelekwa nyumbani, huyu Sleyum mbona anakuja huku? Nafahamu. Ikawa Maalim Salim Said Marhubi ndo nakaa naye amenilea, na sahibi yake mmoja katika masharifu, siwezi kumtaja yake. Akaambia mbona Sleyum anakuja huku? Akaambia ngoja nimuite nimuulize. Sasa akaanza kama mbona Sleyum unakuja huku unakwenda msikiti wa kusali kule? Nikamwambia mimi nikwambie kule mambo kule kusikiti wa huku sheria zake siziwezi, maana kuna dua ya kutawadha ya maji ya mdomoni mbali, usoni mbali, mikono mbali, miguu mbali. Huku nimekwenda bismillahir rahmanir rahim, basi wakacheka sana. Basi nikaendelea kusoma pale. Kwa hivyo nikaanza kusoma pale, ndo elimu zilikuwa hazina kwamba mtoto wa nani wala mtoto wa nani wala mtoto wa nani. Ilikuwa mtu unasoma wala uzaa madhehebu yako unasomeshwa wala kufanya mtu. Na mifano kama hii iko mingi sana. Mifano mingi sana. Kama mara moja vile vile alikuwa mmoja katika prince, mjukuu wa Said Khalifa bin Harub. Basi alikuwa apenda ugai gai sana, anavaa short pants hivi na mastoking na costume wacho wazi, ndo guy ndo prince. Anakwenda njiani akakutana na Said Omar Bismit, Allah arhamu. Kenda kumwamkia Said Omar Bismit, akamzuia mkono wake, akamwambia nataka leo jioni uje msikiti wangu ule. Yule jioni akavaa kanzu akaenda kule, akaswali pale, palikuwa na darasa kidogo akasikiza. Said Omar Bismit akamwambia si kuanzia leo nataka uone kuja hapo ya kuswali hapa nikuone. Basi akawa anakwenda pale. Sasa Said Khalifa bin Harub yeye siku zote akishaswali sala fajiri anaswali msikiti wa Forodhani pale, hatoki pale mpaka asali dhuhur. Akishatoka dhuhur tena anapita huko ndani kwa nani mpaka Palace, anakwenda kula anakunywa chai, anamalizika, anateremka chini. Kuna watu wanamletea kila siku, lazima kutana wanamletea habari za mitaani kumetokea nini. Akamwambia Said, kumetokea kitu leo. Ah, nini? Salama vipi? Akaambia mjukuu wako amebadilisha madhhab. Ala, amebadilisha madhhab. Akaambia nyinyi alivyokuwa hasali mlikuwa hamjai kuniambia hasali, mlikuwa kuniambia kabadilisha madhhab, hal kabadilisha dini? Dini si ndio ile ile. Sema mfalme mzima huyu anaambia watu, anaambia wale watu wake kwamba nyinyi hamjaniambia kwa kuswali, nilikuwa najua mimi haswali. Sasa hivi sasa swali, basi. Yule prince mpaka leo yuhai na mtawadha kiama, na babu yake hakuweza kumwambia wacha madhhab, anajua Said Omar Smith alim ulama, hawezi kumwambia badilisha madhhab, lakini mwenyewe tukataka kamwacha free. Kwa hivyo haya yalikuwa mambo ya Zanzibar, yana mambo yana mpeki yake, malezi ya watu wazee, mpaka zile falme zilikuwepo watu.
Tukisoma community tukichanganyika watu mbalimbali, kabila mbalimbali, madhehebu mbalimbali, ilikuwa hakuna tofauti yote. Watu wote wakichanganyika pamoja. Ndio maana Zanzibar ikanyanyuka ilmu, ikapaza kuja secular education zilipoanza, ikaja ikanyanyuka Zanzibar kielimu na mambo chungu zima maarufu najua. Na wakatoka wanafunzi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali kuja kusoma Zanzibar, masomo ya dini, masomo ya seculars mbalimbali, na wangapi wamepata elimu zao, wameinuka elimu zao zikawa za juu kabisa. Basi kwa hivyo ndio hivyo watu wakapata elimu mbalimbali, elimu ikainuka Zanzibar, kwa elimu mitihani kutoka Cambridge. Kuna watu wamevunja rekodi wa Zanzibari wamekwenda kusoma, kama mmoja anaitwa Azan bin Break, huyu alisoma medicine Oxford, kaeka rekodi Oxford. Kuna mmoja Muhammad bin Abud, Muhammad Abud Mfaransa, katika college ya economy kaeka rekodi huyu, picha yake mpaka leo iko imewekwa. Unafahamu, hawa ni wanafunzi ambao wamesoma za papa Zanzibar na elimu zao zilikuwa zimetoka pale Zanzibar wakitikisa. Kwa hivyo Zanzibar ilikuwa juu kwa elimu zote, dini na huku yote. Zilikuwa zimejaa yote kwa sababu watu walikuwa na ikhlasi na watu wakisomesha. Wezama British resident walimpelekea barua Sheikh Amu bin Ali Marhubi, yeye ndiye alikuwa director of education, wakamwambia hizi education yenu ipunguze level yake, kwa sababu wanafunzi wote wapata AA mitihani ya Cambridge. Zama walivyokuwa na khiana wa Uingereza, anataka ipunguzwe, ndio wanafunzi wakatoka benchi zile zilikuwa kubwa sana. Shukran wa jazakallah khair, asante.